Yule ni mwanaume na inawezekana mdogo wangu ni riziki yake yeye. Kwa nini unamzuia? Kwa nini usimwache huru na mambo yake? Kwa nini asiwe na mpenzi labda? Labda wenyewe wamependana wanatakana, shida iko wapi?
Mkelele huko. Nazungumza zungumza hapa ulewi unachokiongea. Kwamba nikimkataza kuwa na yule, unaona kwamba nambana. Lakini mimi nazungumza naye kama babake. Kwani kunaye mtu anaita kibaba cha unga? Huo James sasa kuleta mboga. Kwa ina maana nikizungumza naye mimi ni kama nazungumza na babake. Lazima niheshimu. Lazima elewe anazungumza na nani hapo. Wewe unaongea kitu gani hapo? Mimi sinaona mlea yule. Alafu una kazi ya kuzungumza masuala ya James hapa saa hizi usiku hapa tushachoka hapa.
Sikia, mimi ninachotaka hapa, mdogo wangu aondoke hapa. Aidha akapange au arudi kwa mjomba. Maana naona sikuelewi, unamuonea wivu yeye kuliko mimi mke wako. Unamtaka? Unamtaka?
Sasa mimi nimtake ile fongo fongo na nini ile? Eh? Nimtake yule mdogo wako wa nini? Nitampeleka wapi? Wewe peke yako unanishindwa. Yeye mtamwezea wapi? Alafu usichokijua mwanamke unazungumza na mtu ambaye humfahamu. Yaani bila mimi ule mtoto angekuwa na ujauzito ule. Tena angekuwa anatufuatilia watoto hapa. Na mimi ndio maana mkiingia kifua hapa. Alafu unakuja kuniambia mambo yake ya kidegedege hapa. Wewe vipi? Kwanza tuheshimiane, sawa? Tusije kuvunjana heshima saizi hapa. Eti namuonea hivi James, mdogo wangu nataka aolewe ni fungu lake. Mimi namtafutia mwanaume wa maana leo naye unakaza kuzungumza vitu vya ujinga hapa. Kwa vipi?
Yeye unapani kote ni kwa ajili ya mdogo wangu.
Sio una paniki au unauma makofi? Nakuuliza unauma makofi?
Aisee, unanishangaza.
Unakuja kuniambia eti mdogo wangu si nini wamefuatana na James. Au nimfuate huyo James nimlete hapa. Uzungumze naye nimlete hapa James ukae naye humu ndani hapa. Maana ushaona ushaanza kunizoea wewe. Ushaanza kunizoea. Muda kulala ndio unaleta habari zako za kijinga hapa. Mimi nimtake da mdogo wako nini? Mimi nimtake mdogo wako ili iweje?
Ni hilo hilo au na lingine? Jamani.
Jamani nini hapa? Jamani nini? Kwa sababu hakuna cha maana unachokizungumza. Nilikwambia hapa. Choma damu hapo. Unakaza kuzunguka zunguka hapa. Kumbe una maneno yako ya over hapa. Mbwa wewe.
Basi.
Sogea huko. Nakwambia uchome dawa mbwa hapo unakaza kuzunguka zunguka hapa damu uchome hapa. Nataka tungate na mbwa hapa. Alafu nakuja eti James. Unamuonea wivu.
Kwani si basi? Yaani ni swala hilo hilo la mdogo wangu na James yao.
Nenda. Nakutia teke. Takushusha na teke kule chini kule. Wewe. Tembea. Nakusukumia huko. Nakaza mdomo mdomo hapa, naleta mdomo hapa. Mbavu wewe. Tena kaa kimya kenge. Una kazi ya kufanya? Washa damu ile. James, mwanao huyu. Mwanao hivi kibonge yule mbwa yule kengeru kama bokoroboi. Washa damu hapo tulale.
Jirani wewe. Natamani iwe ndoto, hakika siamini kama ni kweli. Ningeamka kutoka ndotoni, haya yanayonikuta yasiwe kweli. Jirani umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah.
Wenze. Kulikoni? Kumtukana mdogo wangu aliyakuwa we mgeni. Hivi unataka nini wewe? Usoka ukuta jikoni? Una haya wewe? Mtu unapoingia kwenye miji ya watu, unapokuta watu wametandika mkeka chini, usiombe kigoda matusi hayo. Mbona Shinda kujishikilia mzee. Kweli? Wakutaka kumpiga mdogo wangu mzima wewe?
Haya mama mnazungumza kwangu hapa yote ni mageni. Mageni yote mageni mama. Mimi aliniuliza na nilimjibu ipasavyo vile inavyotakiwa. Hakuna hata mmoja nilimtukana wala nilimfanya nini. Sasa kama yeye ana sababu zake kaja kukwambia wewe kwamba labda mimi nilimtukana, nimkashifu. Na kwa nini nianze kubishana mtoto mdogo? Mimi nimuelekeze kwa mambo ya msingi.
I see. Unajaribu eh?
Ala?
Unataka kutujua vizuri eh? Unataka tukuoneshe rangi ya pinki ipi, nyekundu ipi? Naona unachanganya rangi, si ndio? Tena ushukuru leo nimeamka vizuri, la sivyo leo ningekulamba makofi hapa.
Yaani wewe unikogeshe makofi mimi. Ah, kweli leo kumepambazuka vibaya leo. Leo ushaanza kuchangamka. Haya, wewe mtoto wa kike mbona adabu una wewe? Yaani wewe mimi unikange makofi. Hivi nyumbani kwa nyinyi mna matatizo gani? Mliokosa haya kuheshimu watu wazima kama sisi. Kwa maana kila sehemu ukimwona mtu lika yako yani unaweza mkagombana naye yani mnafanana yani tunafanana mimi na wewe yani.
Kwani wewe umepanga hapa? Wewe si umekuja tu kama mganga wa kienyeji? Kwa nini tena unaanza kuingia vibaya kwa watu, unataka kutukana, unataka kuwapiga watu? Unajiweza eh? Unajikuta kidali eh? Au sio?
Naonekana wewe kuna kitu ninachotaka kumtafuta. Sema naomba Mungu tu anipe hekima na uvumilivu na stamina. Kwa sababu mimi nina stamina wajada, kwa naiomba stamina yangu iendelee kubaki kwenye nafsi. Mimi naweza nikakasirika kufanya kitu kibaya ovyo ovyo.
Subutu.
Eh?
Utu uzima. Utu uzima kwenu shamba. Ukifika Chalinze hapa ukiingia mjini wote lika moja tu. Wewe ushakuona wapi nyoka na za kenge? Na ndio maana mimi na mdogo wangu tunafanana.
Ni kweli. Kweli nyie wote makenge.
Wewe vipi kichani wewe?
We mama wewe.
Eti unifanye chochote? Yaani uko kwangu hapo unasema unifanye chochote?
Asante mama.
Wewe mjusi kafiri, jishikilie.
Asante mama. Asante, mimi usikafiri, nijishikilie, nisamee mimi mama. Maana umeniita nyumbani kwako humu, uje unikashifu, unidharau. Siku niamke vibaya nikuwambe makofi, nionekane niko nataka kufanya vitu vibaya. Asante mama kwa ukarimu wako.
Unajisaulisha. Eti unipige, unipige uko kwangu? Wewe utaondoka kwenu uko na shangazi kaja. Upo? Hapa hatulimi lami. Usijisaulishe kabisa. Upo kwangu. Bwa mdogo, shika adabu yako. Tena ukome.
Wacha.
Sawa? Nitakufundisha adabu kama huna na wewe.
Ni kweli.
Unakuja mjini kwa pupa? Hakukueleza wewe? Hakukwambia ndugu yako eh? Taratibu ili jumba la dhahabu. Ukiingia unatoka kama ulivyokuja.
Asante jumba la dhahabu, naona mnang'aa.
Pumbavu kabisa.
Jumba la dhahabu. Ndio mmefunzwa adabu hiyo. Yaani nataka kashifu nini? Asante mama. Umenita ndani kwako humu, uje unikashifu, unidharau, yaani umlete maneno yako ya ovyo ovyo. Mama, sisi kama majirani mtakuja mfe mdomo wazi humu, mkose hata msaada wa kuwasaidia nani? Endelea na mdomo wako huo. Yaani wewe unajua huku, unajua na huku. Mama, kuna waja. Sisi ndo waja wenyewe. Tutakufunza dunia ikoje.
Nenda bwana, mshiti kama hewa. Yaani mimi na yeye hapa tumefanana. Mbavu kabila yake kabisa.
Jirani wewe, nilijenga undugu na ukaribu, nikizania wewe ni mtu sikuzani.
Sasa umesikia nakwambia. Kwa kila kitu nitakachokuwa nakwambia unatakiwa uwe unasikiliza. Kwa sababu mimi ndio mwanasheria. Umekubali kuwa na mimi, basi ukubali ambao mimi nitakao kukwambia.
Sasa sina kwa mfungwa jamani. Kwa namna mimi sina haki na uhuru wangu binafsi.
Kwa unaposema mfungo unamaanisha nini? Ina maana unataka mimi niwe nani yako? Eh? Kwa unataka mimi niwe kama nani yako? Mimi si ndo mwanaume.
Ndio.
Sasa kuna baadhi ya mambo nitakwambia siyataki, inabidi ufuate. Na kuna baadhi ya mambo nitakwambia haya yaache, inabidi uyaache. Unanielewa?
Umeelewa vizuri watoto?
Umechangamka tayari.
Unasema kumechangamka unamaanisha nini? Ah? Nataka kwanza kunipanda kichwani. Eh? Sinaongea na katoto, unaanza kunipanda kichwani.
Sasa kipenzi, mbona hivyo lakini?
Mimi nimekwambiaje?
Kama nimeongea vibaya naomba unisamehe.
Rudia nilichokwambia, nimekwambiaje? Mimi ni nani?
Wewe ndio kiongozi.
Eh?
Kiongozi.
Ongea kwa nguvu, mimi nani?
Kiongozi.
Nani?
Kiongozi.
Mimi ndo natakiwa nina kuongoza humu ndani. Maana kuna mambo ambayo nasikia sielewi. Kwa hiyo mimi nitakuwa nafanyaje?
Nataka unaniongoza.
Nitakuwa nafanyaje?
Unaniongoza.
Sema sawa mume wangu. Mimi ndio kichwa cha familia, natakiwa mimi nakuongoza wewe, sawa? Sawa.
Sasa mbona kipenzi umekuwa mkorofi?
Itikia sawa.
Sawa.
Mungu nikisi. Ndio unanibusuje? Wewe unabusu mpenzi wako hivi? Kwa hiyo umekosa sehemu zote za kunibusu, kwa sababu kunibusu kwenye shavu. Eh? Nibusu mdomo wangu. Na ukinibusu tabasamu basi. Ah, nitachanganyika tena.
Kwa watu.
Hivyo una shida gani na Mwarabu? Kosa la Mwarabu ni nini? Kumtumia hela yangu kwenye akaunti. Hivi mbona unapenda kuwasumbua wapangaji? Kwa nini unapenda kuwafanya wapangaji waishi bila amani? Kila siku unaongea jambo hili hili. Kosa la kaka watu jamani liko wapi? Yaani mimi nashindwa kuelewa kosa lake liko wapi. Hiyo ni kutafuta ugomvi na wapangaji. Shida yako nini?
Hapo huwezi kuona shida dadangu. Kweli nakwambia huwezi kuona shida hapo. Lakini shida ipo. Na kila siku naliongea. Sasa hivi nishaanza kudharaulika. Wanachukulia mimi sio mwenye nyumba, wanachukulia kwamba mimi siwezi kufanya lolote, wanaona kama mimi mpangaji mwenzao hawa, wote wananitukana hapa. Anakuingizaje kwenye akaunti yako wakati mimi nipo? Na wewe umenichagua mimi kwa ili kuwasimamia hii nyumba. Hela natakiwa ipite mkononi mwangu, mimi nikuletee wewe. Sasa mtu anatoa hela anakupa tena moja kwa moja kwenye akaunti. Hiyo heshima inakuja hapa. Sasa hivi ashaanza kunidharau hapa. Anaanza kuniambia kwamba wewe sio mwenye nyumba hapa. Sasa hiyo ni haki kweli?
Yaani unajua wewe bwana, unataka kuwapelekesha wapangaji kama watoto wadogo. Kumbuka hawa ni watu wazima, wana familia zao na wanaelewa nini ambacho wanachokifanya. Kwa sababu kwenye mkataba kuna namba ya akaunti, ndio maana ameniingizia hela kwenye akaunti. Kwa nini wakupe wewe mkononi wakati walikuwa na uwezo kabisa kuweka hela kwenye akaunti?
Sasa hilo ndio shida hiyo.
Shida iko wapi?
Kwa sababu mwisho wa siku ataona kama vile mimi sifanyi lolote, si lolote, si chochote. Sasa hicho mimi sitaki kukiona.
Wewe nimekuleta hapa ni msimamizi wa nyumba ama nimekuleta hapa uje upokee fedha?
Sasa kusimamia nyumba si pamoja na ile nyumba watoto na wakaa kwenye nyumba wao unasimamia wote.
Hapana. Kazi yako ni kusimamia nyumba na kuangalia mazingira na kuangalia kila kitu. Mikataba yote ya wapangaji ninayo mimi na kila mpangaji ana mkataba wake. Na mkataba unaeleza kwamba unapofikia tarehe yako kulipa kodi, fedha zote ziingizwe kwenye akaunti. Huo ndio utaratibu niliouweka kwenye nyumba yangu.
Sawa, sijakataa, lakini sasa kwenye hilo swala la kusema hivyo, mimi hapo ndo ninapoanza kudharaulika. Na ukiangalia kiupande mkubwa, hawa wananichukulia kama mimi mtoto mwenzie. Kwani hicho kipengele tusikiondoe dadangu?
Alafu tukishaitoa akaunti tufanye nini?
Hela iwe napitia kwangu. Ili mradi tu awe na heshima.
Mdogo wangu, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Hela zote za kodi ziingizwe kwenye akaunti. Na ndicho makubaliano yangu mimi na hao wapangaji wa hapa. Wewe kazi yako ni moja tu. Ndio maana nilikuwa sitaki kujishughulisha na mambo ya hela za hapa ndani. Wewe kazi yako ni moja, kusimamia, kuangalia mazingira, kuangalia kama kuna mpangaji amepata tatizo ndani ya chumba chake na nini. Lakini sijakuweka hapo kwa ajili ya wewe kupokea hizo hela. Ingekuwa hapo ndio hivyo kwenye mkataba, mimi nisingeweka account number, ningeweka account number ya nini?
Kwa hiyo mimi nimekosea hapo.
Umekosea sana. Na ninataka kukuambia hawa wapangaji ni watu wazima, narudia kukuambia tena. Hawa wapangaji ni watu wazima, wana akili zao timamu. Usitaki kuwapeleka kama watoto wadogo. Wao waache wajiishie maisha yao. Waache watu wakae kwa amani.
Sasa jamani, kuna mpangaji ninaenda kumgongea chumba changu nikaanza kumsumbua mimi.
Yaani wewe na James, mpangaji wa James huelewani naye, Mwarabu huelewani naye. Hivi sasa unataka hii nyumba iishi majini? Unataka iishi majini? Mimi nitaweka mkakati mmoja. Hata huyo ambaye anakupa hela nitamwambia arejee mkataba wake mnyuma, ausome umeandikwa nini.
Akisha usoma mkataba wake akauelewa, mimi na yeye ndo nitapambana naye. Hakuna hela kupokea mkononi, hela zote ziingie kwenye akaunti.
Sasa kama hela zote zikiingia kwenye akaunti na kila mpangaji akupe hela kwenye akaunti, kuna mashimo hapo hapo nje, kuna mashimo ya kufikiwa hapo na simenti hapo. Ule kuna geti ya kupaka rangi. Sasa kweli hela zipite kwenye akaunti yako nani ata
Ulishai kuniambia kuna kitu kinahitajika ngashindwa kutumia hela?
sijawahi kuambia.
Sasa kwa nini upokee hela wewe akati mikataba yao inasema kwamba hela zote waingize kwenye akaunti? Hapana, hapana, hela zangu zote zina mipangilio.
Bwana, hii nyumba ni ya kwako, ni ya kwako. Mali ya kwako.
Ndiyo.
Mimi nipo tu hapa kama mbwa msiokuwa na meno na kuweka tu hapa.
Sawa.
Acha niache.
Na ndo vizuri, acha. Na wala tena usimtishie eti bora uache. Sikia nikwambie, wako vijana wengi mtaani huko wanatafuta hata sehemu pa kwenda kujistiri, wakae waweze kusimamia na mwisho wa mwezi na walipa. Nitawachukua na nitawaweka hapa. Wewe utajua cha kufanya.
Lakini ndugu zako hapo unakuja kumweka kwenye nyumba yako kweli?
Ndio.
Ni kuwa huna huyu, si wa uji si wa maji. Jirani umenitoa machozi, hata ukifumba macho milele siwezi kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna
Mjomba anakoroma. Mjomba. Baba vipi?
Kidogo.
Upepo eh? Ah, mjomba anakoroma. Mimi nikasema kitu gani kinanguruma huko nje? Nikajua umesomwa na mafuriko baba. Hamna, basi kuna nguruwe amekuja kunitembelea. Kumbe mjomba anakoroma.
Na nakoroma.
Ah, uko vizuri?
Na mimi nakoroma?
He, naona hujajisikia.
Yaani umri wa kukoroma mimi?
Ah, sasa mjomba anaanza kukurekodi.
Acha ujinga wewe. Urekodi lini sasa?
Maana kama nakwambia unakoroma unakataa, afu unakoroma kweli nakurekodi mjomba.
Ah wewe.
Ha?
Wewe. Mimi nimekaa hapa na punga punga upepo kidogo, usingizi kamenipitia, ndio ifikia hatua ya kukoroma.
Eh.
Acha mambo yako bwana.
Sasa mjomba nilipita pale kwenye lile bango la mpira pale.
Wapi hapa?
Hapa nakuonyesha mipira kwenye banda la TV.
Ah, unauza kidari, unauza chips chips pale.
Kwenye chips mayai pale. Pale kumbe nimekuta bana leo kuna mechi zinachezwa leo.
Leo.
Sasa nimepita pale nikasema nikajiuliza mpaka sasa hivi mjomba uko nyumbani unafanya nini? Maana nishakuzoea muda huu sasa unaangalia mpira.
Mama
Mambo ya mpira.
hasa leo mimi ningepata kikidari fulani vina chips chips hapa. Ah, pata na juice baridi.
Huku ukiwa unaangalia mpira.
Ah.
Mjomba sasa hapa kitu cha kufanya.
Ah.
Shika hivi. Hii ya chips.
Ndio.
Shikilia hivi.
Mimi.
Shika kwanza hivi mjomba. Alafu hii ya kuangalia mpira.
Aha. Ah, ndio mjomba. Kwa hii ya chipsi, hii ya kuangalia mpira.
Sasa wewe wai. Ya kuangalia mpira mjomba. Alafu baadaye tutaonana. Si baadaye muda wa kulala utakuja?
Aha. Ai, ndio kweli.
Haina shida mjomba, wewe nenda kafanya manisho.
Sasa mbona leo sina mimi mpango wa kutoka kabisa leo. Leo kutoka? Ah, sina mudi. Alafu kiangalia pia hata game za leo. Mpira wa leo hauna kwanza timu hizi sipendi. Hazina mashabiki wengi. Unajua unataka kuangalia mpira upate ma vibe, upate ule kushangilia shangilia. Timu za leo ah.
Sasa mjomba, mbona wewe unafanya vitu ambavyo havina akili kwa namna nyingine?
Kwa vipi yani sasa?
Kwa sababu poa, kwa sababu gani? Najaribu kukuelezea kikubwa kama mjomba, najua utakuwa na busara itakuingia katika akili, unaweza ukanielewa kwa haraka, lakini ndo kwanza mjomba anataka kuleta mambo mageni hapa. Mambo meusi. Mjomba, nimekupa hela uende kwenye banda ukaangalie, maana wewe unajua ndani na utumbo. Na huu utumbo mjomba anatakiwa ukamuliwe.
Ah, utumbo. Ah, ukamuliwa utumbo.
Sasa wewe unakamu vipi utumbo huko nje umekaa?
Ah. Mimi kusema ukweli kama nilivyokuambia mpango wa kutoka leo mimi sina. Halafu mjomba, kwenye hizi dhambi ndogo ndogo msishirikishe. Mimi sitaki kushiriki kabisa kwenye dhambi.
Na ndio maana sitaki.
Halafu hii imeandikwa hii nataka kuileta wewe hiyo. Hiyo nataka kuileta wewe hiyo. Kunishirikisha kwenye dhambi ndogo ambazo mimi hazinihusu. Mimi haka.
Kwa mjomba wewe zangu mimi ndio muona dhambi za haraka haraka, si ndio? Wewe una dhambi ngapi mpaka sasa hivi na ukubwa wako ulifika?
Mjomba una hatari. Sasa wewe endelea na mambo yako mjomba, na mimi niendelee, niache niendelee na mambo yangu. Kwani kuna ubaya gani hapo? Na leo mpira wa leo ungekuwa kidogo unaamsha amsha. Kwa kweli mjomba ningeenda, lakini leo mjomba leo hapana.
Sasa mjomba, naendelea vipi na mambo yangu ndani na wewe uko hapa mlangoni umekaa?
Sasa na sasa nani hapa ana adabu?
Hiyo ni adabu kweli?
Wewe ungetafuta sehemu ya kwenda huko mkafanye mambo yenu, mshirikiane, aka kuna mtu angewa buguzi.
Hivi unajitoa ufahamu kwamba hapa mimi kwangu?
Hapa sio kwako, hapa sema kwetu.
Hapa kwa tuna nani?
Wewe si mwanangu.
Kwa hiyo kwetu na nani hapa?
Wewe mwanangu.
Ah, hapa kwetu mimi na nani?
Kwa mwanangu kwangu.
Hebu kwanza nipe hela niko.
Hii yake.
Mimi si nimekupa hela kwa ajili ya mpira na kuna chips kidai. Nipe kwanza kuna kitu nikuonyeshe mjomba.
Ah, kidali. Aha, yani kurudishie wewe.
Nipe nikuonyeshe.
Yaani yeye nikurudishie tena wewe.
Nakuonyesha kitu.
Hao nitakuwa nina ujinga kichwani sasa.
Ah. Sasa hiyo hela nahisi ukienda pale kupanda gari inakutosha. Unarudi kijijini.
Yaani kukwambia kwamba mimi leo sitaki sasa baba. Kama ndo mpango wako ulikuwa ndio umefeli. Na kama nilivyokuambia leo sitoki, baba mimi kama striker. Nakabia kwao, nakabia juu.
Sasa mjomba.
Leo nakabia juu. Mpango wako kuondoka leo sina baba.
Unaona?
Wewe fanya mambo yako ndani, mimi niko nje, endeleeni. Kwani kuna hapo kuna ubaya gani ukiwa ndani mimi nikiwa nje?
Si nakwambia naongea kistaarabu, hutaki kunielewa mjomba? Eh? Hiyo hela nakupa ndo nauli yako.
Unanikorogea.
Nimemaliza.
Haya. Kazi njema baba, lakini hapa sitoki mimi. Mpumbavu. Yaani ndo toa hapa, unitoe hapo nipeleke huko. Unitoe hapa, unipeleke.
Mjomba.
Hey! Hey, mjomba. Hey, mjomba, yani wewe acha tu, yani jua linapiga hapa wewe.
Ah.
Sana sana sana.
Jua linapiga.
Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu. Jirani we, oh, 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 wewe, ah, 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 jirani we, oh, wewe, jirani we, oh, wewe, Jirani we, oh wewe, oh wewe, oh wewe, ewe jirani wewe. Niliujenga undugu na ukaribu, nikizani wewe ni mtu, sikuzani hata kuwa una utu. Si wa uji, si wa maji, umenitupa jirani, umejitoa machozi, hata ukifumba macho milele, siwe kukusahau kamwe. Wanasema jirani ni ndugu, ila kuna wengine amekosa utu.